Lakini mimi sijaona, sidhani duniani pia wanafanya hivyo, kama kuna watu
Watu wanafanya hata Grammy, kuna academy ya Grammy ambapo mnapendekeza kabisa miziki yenu na nini.
wana na kuna watu wanagoma kushiriki na bado wanashinda.
Hiyo kugoma kushiriki na bado wanashinda, hiyo sijawahi kuiona Grammy, kwa sababu Grammy vipengele vyao ni vile vile vya kuchaguliwa tu.
Hakuna. Nadhani
Lakini maeneo kama BET wana ile international
Ona, kwa hiyo sioni hata ule mvuto, labda mtu akishinda kuna kitu kaongezeka nacho kwa kipindi hiki. Kwangu mimi naona kwa hao walioshinda, labda unajua zamani ilikuwa ukishinda kuna kitu mtu yani kinaongezeka kwako.
yani ni
shows zinakuwa nyingi nini.
Yeah, mambo mengi, lakini sasa hizi ukishinda watu kila mtu anaichukulia kawaida sana.
okay. Yani mimi ninavyomuelewa ni kwamba ameulizia kwa nje wenzetu wanafanya hivyo, yani kwa nje kwamba mtu akishasema mimi sitaki kushiriki hiyo tuzo afu bado anapewa tuzo, ni kitu ambacho hakipo, ndo kitu ambacho nimemuelewa kwamba anaona sasa kama mtu hajapeleka kazi zake na bado anapata tuzo, mimi nipeleke za nini?
Sijawahi kuiona hiyo. Sasa hapo kuna inategemea na kipengele hicho, kipengele ambacho kakipata huyo kina masharti gani? Huyo mtu ambaye hakupeleka kazi zake kina masharti gani mpaka kikawepo hapo? Kwa sababu unajua sometimes kufanya vitu kwa kukomoana mnaweza msijenge pia. Busara ni kitu cha msingi sana. Kuna muda busara inatumika pia
Yeah, unaona vitu kama hivyo. Kwa sababu mimi nafikiri vitu kama hivyo, kwa sababu pia hata kuna watu mwaka huu mimi nafikiri, mimi sio kwamba sishiriki, lakini sifuatilii, nafuatilia kidogo. Kuna watu hawajapata kabisa hizo tuzo. Na naamini au na hakika waliwasilisha labda kazi zao. Hawapo kabisa. Au hata kama hawajawasilisha basi na wao wangeweza kuwafikiria kwa namna moja, kwa sababu ukiangalia kwa undani hizi tuzo inawezekana zipo labda kwa ajili ya kukandamiza wengine. Kwa sababu kama yani ukiangalia kwa undani, yani ukiangalia unaweza kuona kuna mtu ukimwangalia wewe, labda kama mimi nikimwangalia, kwa sababu kwanza nimemkuta kwenye game mkubwa, yani yupo kwenye hii list labda katika namba 2 3 yupo, lakini unaona hajapata.
kwa undani.
Sina hakika kama hajawasilisha au kawasilisha, lakini hata kama hajawasilisha basi labda wangejaribu kufikiria kama walivyowafikiria wengine kuwapa, wangetafuta kipengele chochote cha heshima kama hivyo wanavyofanya, kwa sababu
Sasa kuna kitu kimoja hapo Beka, tukiweke sawa. Ndio maana nasema vigezo ya masharti kuna muda inabidi vizingatiwe.
Yeah.
Kwa sababu mi siamini kabisa, yani katika kichwa changu mimi hiyo inakataa. Eti kwamba zimewekwa ili wengine wakandamizwe, wengine wafanyeje?
Inawezekana kuna wakati, kwa sababu unajua imani za watu, ngoja sasa Jera, unajua imani za watu nje, mtu anaposhinda ndo naamini yeye ni mkali sana kuliko yule ambaye hajashinda.
Hiyo mi nakataa. Mi naweza nikasema hivi.
Lakini kwa imani yangu mimi, yupo aliyeshinda na wa kawaida sana kwa ukimfananisha na mtu mwingine ambaye hajashinda kwenye ukali, yani kwenye ngoma kali, labda kwa mwaka huo inawezekana katoa ngoma kali sana, lakini pia hata uwezo binafsi unamuona kabisa ni mkali sana, lakini hajashinda, kashinda mwingine.
Sasa si ndo mashindano hayo, na unavyoona wewe ni sawa, bibi anaweza akaona sio sawa, ni jambo la kawaida.
Ndo mashindano. Kwa hiyo unaona mashindano kitu kama hicho. Ndio maana nimesema, unajua mimi sipo kama yani, hiyo sio sheria, mimi ni mapendekezo yangu na hayo ni mawazo yangu mimi binafsi.
Ndio. Kwa unashauri nini kiboreshwe ili tuweze kupata tuzo bora sasa?
Yeah, kwa hiyo mimi nafikiri vitu ni vingi sana. Yaani unajua kama kuna vipengele vya mtu kupewa heshima, basi wajaribu kuzibalance hizo heshima kwa wale ambao wapo kwenye link hiyo, kwenye nafasi hiyo wapo, ambao watu kwa mtaani labda wanawashindanisha, nafanyaje? Isionekane kuna mtu fulani anafanya hivi, mtu fulani, yani mtu fulani anapewa hiki, mtu fulani hapewi. Mimi naongea mimi, lakini naamini hata hao wenyewe pia inawauma. Mimi siupo kwa sababu sijashiriki, sijapeleka nyimbo, sijafanya chochote. Kwenye maboresho nadhani yapo mengi yanatakiwa, yani wanatakiwa wafanye maboresho, kwa sababu unajua tuzo ni kitu kikubwa sana, alafu kwa zile budget wanazoweka wanaandaa vitu vikubwa, basi wangeweka misingi mizuri kuanzia kuchini, washirikishe watu wengi wenye uwezo huo, wenye taaluma hiyo. Tunafanyaje? Sio tu unakurupuka unafanya hivi na nadhani inaweza ikawa hivyo kila mwaka watu watakuwa wanalalamika tu. Mimi nafikiri mwaka jana watu walilalamika wakasema ndio inaanza wataboresha. Mwaka huu kama mimi naona kama mwaka huu yani malalamiko yalikuwa zaidi ya mwaka jana. Sasa maboresho yatapatikana lini unafikiri? Kwa ndio maana mimi naona ziendelee kuwepo.
Sema ni kushauri kitu, ondoa hiyo dhana kwamba kuna watu wako pale ili kuwakandamiza wenzao kwenye tuzo.
Ukiwiwa utaingia.
Ondoa kwanza hiyo dhana, kwa sababu ni dhana ambayo si sahihi kwa 98% na 9 na 10 na 100. Mimi nadhani huenda kuna watu wanateleza sehemu, lakini sio aim ya zile tuzo. Aim ya zile tuzo ni mtu alofanya vizuri, aim yake. Sasa kama kuna mtu anafanya yani kama kuna mtu anafanya kitu kingine tofauti na hilo lengo, ni mtu binafsi,
Apongezwe.
Yes.
lakini sio serikali kupitia BASATA.
Nafikiri nikwambie, yani mimi Sija blame serikali wala sija blame wale watu ambao pale. Kwa sababu mimi ninavyosema hivi, wapo, yani watu wapo. Hata ukiangalia, yani mimi ni mtu, mimi naimba muziki lakini pia ni mshabiki wa muziki. Nikikaa mimi naweza nikajua mimi nafasi yangu kwa mwaka huu iko namba hii hapa, yani nipo hapa, lakini fulani kafanya vizuri na anafanya vizuri sana. Kwa hiyo kwa alipowekwa yeye na mtu fulani, au hata kama hajawekwa, au labda unaona kabisa labda kawe yupo na mtu fulani, lakini anapata mtu fulani apate yeye, na unaambiwa hizo ni kura za watu mtaani. Hata ukiangalia fan base ya mtu kwamba yani hao watu mtaani ilikuwa mpigie yeye tu labda, lakini ashindi, anashinda mtu mwingine. Kwa hiyo hivyo yani walikuwa waende kwake lakini ashindi, anashinda mwingine.
Yaani hao mtani wenyewe walikuwa waende kwake.
Kwa hiyo unaona kabisa kuna jinsi kitu kina, yani kuna jinsi, kuna mambo yani.
Hayako sawa.
Kwa hiyo hiyo ndo maana yangu, sijasema kwamba wao wanafanya, sijui nini kinafanyika kule mpaka inakuwa hivyo.
Sawa.
Inawezekana kweli.
Sawa. Sasa bwana Beka, mwaka jana sijui mwaka juzi yule nikawaona kwenye show moja mkaitana kasoro tu Mbosso. Jamani Yamoto Band inarudi. Au nilikuwa nina usingizi siku ile?
Inawezekana ulikuwa na usingizi kwa sababu mwaka jana.
Ni mwaka jana mwaka juzi, hii miaka miwili.
Ile haikuwa mwaka jana ile.
Hapana, haikuwa mwaka jana wala haikuwa mwaka juzi.
Haikuwa mwaka jana.
Haikuwa mwaka juzi. Kama ulituona wote kasoro Mbosso, nafikiri ile ilikuwa Mpanda Katavi. Ilikuwa kwenye kipindi cha kampeni na tulikuwa na Mama Samia kipindi makamu wa rais. Kwa hiyo mimi unajua nilikuwa nafanya sana issue zile, nafanya sana issue hizo. Mara nyingi nilikuwa nazunguka na Mheshimiwa makamu wa rais, lakini waziri mkuu, wakati mwingine na marehemu Mheshimiwa rais kabisa Magufuli nilikuwa nazunguka nao. Kwa hiyo nilitakiwa niende wapi? Mpanda na Mheshimiwa makamu wa rais Mama Samia kipindi kile ambaye ni rais wa saizi.
Kipindi kile Mheshimiwa Rais ambaye kipindi kile alikuwa ni makamu wa rais.
Yes, Mheshimiwa rais kipindi kile alikuwa makamu.
Sawa.
Kwa hiyo wao walitoa ushauri kwamba kwa nini tusiwapate wote mkaja. Mimi nikasema hilo mimi siwezi kulifanya. Jaribuni kulifanya wenyewe, kama tutawezekana kupatikana wote tutakuwepo. Basi mimi nikapewa tu nitafute ambao wanaweza kuwepo. Nikamtafuta Aslay akakubali, nikamtafuta Enock akakubali, na wengine nikawaambia watafute wenyewe kwa sababu najua njia za kuingia kwao, utaratibu unakuwa process ndefu sana. Kwa hiyo siwezi kwenda mimi juu juu. Mwisho wa siku tukaonekana tumepatikana si watatu, tukaenda kufanya ile show kwa sababu ya kumsupport mheshimiwa kipindi kile. Ndio nafikiri ulituona hapo, hamna tena show nyingine ilishaikuwa wote.
Kwa hiyo basi itakuwa ni kuna namna basi.
Yeah.
Bwana Yamoto Band wamesema wanarudi.
Hamna. Ya moto kurudi mtihani mzee wangu.
Ile ndio imeshindikana kabisa.
Ile imeshindikana kabisa, mtihani mkubwa.
Mkubwa Fella nyumba zetu, lakini si nyumba tulipewa sasa hivi fresh tu watu.
Issue ya nyumba ilishaisha kitambo sana, kila mtu ana nyumba yake mzee. Kila mtu, na wengine nyumba zao wanaishi sasa hivi, wengine wanaishi wazazi wao, wengine wanaishi wenyewe. Yeah.
Basi bora alokula kala japo
Yeah.
Wewe yako naishi nani?
kaonja.
Mimi ya kwangu ipo, haishi mtu yoyote. Nafikiria niipangishe.
Ah, okay. Ah, okay.
Yeah.
Alokula kala japo kaonja bwana Bakari. Yaani japo kaonja kala.
Sio kuonja tu, yani kwa upande wa Mkubwa Fella mimi nafikiri hatujaonja, sisi tumeshiba kabisa.
Ati,
Ndio.
Yaani sisi tumeshiba kabisa kwa upande wa Mkubwa, kwa sababu walipotutoa na tulipo saizi inawezekana wasingekuwa, labda tusingekuwepo.
It's true, true, true.
Kwa hiyo mimi naamini tumeshiba kabisa. Ni time tulifika kila mmoja kusurvive, tushakuwa kila mtu akizaliwa kwao akishafika nafasi ya kujitegemea anaondoka, aendelee kwa sisi tulikuwa watoto pale katulea, tushakuwa tumwambia mzee sisi tunataka tukajitegemee, katuruhusu, ndo tunaona hivi sasa tunajitegemea. Sidhani kama kuna kosa.
Safi sana. Hivi inapotokea mtu anamzungumza Fella kama bosi mnyang'anyi, unajua kuna ile zile sifa, Fella anawapiga sana hela watoto. Wewe binafsi huwa nini kinakuja kwenye kauli kama hizo?
Mimi binafsi sichukulii kitu poa, yani kinaniumiza kidogo kwa sababu kwenye maisha yangu toka sisi tumevunjika, mimi hata sijai kuongea hata interview moja kwamba mzee katupiga au katufanya kitu kibaya. Sijai kuongea, lakini wapo baadhi ya wasanii walishai kuongea hivyo. Huko mtaani raia ndo wanaongea sana kwamba mzee tapeli anadhulumu wasanii, lakini mimi kwa upande wangu hajanidhulumu kiukweli. Hajawahi kunidhulumu, cha kikubwa kanisaidia, kanisupport sana. Na nikisikia mtu anaongea Mkubwa Fella anadhulumu watu naumia, lakini nakuwa sina kauli. Sina kauli kwa sababu huyo mtu sijawahi kufuatwa na mtu mimi direct akaniambia wewe umedhulumiwa na Mkubwa. Nadhani ningeweza kumuelekeza vizuri kabisa. Lakini kwamba bwana wewe kwa nini unasema mimi nimedhulumiwa? Ningemuelekeza, lakini kwa kuwa sijawahi kupata mtu huyo, nasikia watu wanaongea mitandaoni, wanaongea kwa mtaani, ni mawazo yao. Lakini mimi binafsi naona Mkubwa akanitoa sehemu moja akanipeleka sehemu nyingine. Yeah.
Very, very nice. Yani okay ndo kazi ambayo tuko nayo sasa hivi hewani.
Yeah.
Tuko na okay.
Na unavyoonekana ni kama una progress nzuri sana. Ndani ya miezi mitatu una zaidi ya nyimbo 3.
Ya hapa katikati kidogo nilikuwa sipo, yani kuna project kama mbili nilizitoa ili watu waendelee kuniona. Unajua unapokuwa kwenye game hii ukikaa kimya sana kuna watu wanachoka, wanaachana na wewe kabisa hata kukufuatilia. Lakini nilitoa Nampenda, nikatoa nyingine Nimezidiwa. Hizi zilikuwa project ambazo zilikuwa sio official. Nilikuwa nazitoa ili watu waendelee, kumbe yupo yupo yupo. Nilikuwa na program zingine. Wewe tushaongea nije hapa mara kadhaa, nikamwambia mara niko Morogoro, mara niko hivi, mishe nyingi sana, harakati kibao.
Niko nakumbuka.
Kwa hiyo nilikuwa natoa project unaona zimeongozana miezi miwili, mmoja, mitatu, yani hivyo hazijapishana sana kwa sababu nilikuwa sitaki watu waone huyu mwamba kaacha, sijaacha. Lakini okay, ndo official project yetu tumeitoa. Nadhani leo ina siku ya 4 na litakuja chupa lake baada ya mwezi tu tunadondosha goma lingine. Yaani saizi na ngoma kila unani na ngoma 4 kila aina ya muziki ambazo zitatoka ndani ya mwezi mmoja mmoja.
Okay.
Okay, ya kwanza itatoka nyingine sijui ya mapiano sio nini, itatoka nyingine sio, yani hivyo. Kwa hiyo na Bongo Flava 4 ambazo zipo kwenye project ya kutoka, zipo piano, zipo rumba sijui nini yani. Kwa hiyo nipo sasa, yani nimekuja kindaki ndaki.
Na zote hizo project huko mwenyewe?
Zingine nimeshirikiana na watu, watu watasikiliza. Zikiwa time ikifika kutoka watasikiliza.
Okay. Baba Moza is your best friend kiukweli. Naona you guys mko close.
Wote mimi ni wote ni my best friend kwa sababu Baba Moza tupo close, kwa sababu watu ambao tuna yani tunaweza tukakomentiana hata kwenye Instagram. Kwa hiyo watu wanaona au mbona kama lakini watu wengine pia hivyo mara moja moja tunakomentiana hata kwenye Instagram.
Mko karibu sana.
Sema nyinyi kama mmejigawa kwa sababu
Kwa nini?
Sasa ndo nilikuwa na
ukimwangalia Enock Bella na Mbosso ni hivi. Yaani wako
Close.
Wako close sana eh?
waambii kitu. Na ukimwangalia huyu bwana na Baba Moza, yani wameshibana. Yaani ni kama kile kikundi watu wawili wawili wawili, kila mtu piu na mwenzake.
Sasa hivyo hivyo ni maisha, yani ni watu ambao watu wanaona, lakini mimi niko yani watu wote niko nao, wote niko karibu, kwa sababu hata huyo Enoch unavyoongea, umeona Enoch hapa sasa hivi kanitafuta.
Karibu. Yeah.
Kaniomba namba ya mtu hapo, unaona kaka kwema hivyo. Kwa hiyo ni watu ambao tupo wote, yani tunawasiliana, hata Mbosso pia. Lakini kwenye mitandao ndio iko hivyo. Na mtu kimuona yupo close na mtu, labda kuna kitu kama unavyosema Enoch na Mbosso, labda kuna kitu wanafanya project, vitu kama hivyo. Ukifanya project na mtu huwezi kuwa naye mbali. Yeah, kwa hiyo inawezekana una project na vitu vingine.
Okay. Sasa nimemgusia Baba Moza kwa sababu juzi ilikuwa birthday yake na alimposti Baba Moza.
Yeah.
Alafu umetuambia kwamba kuna ngoma kadhaa zinakuja hapo katikati. Natamani kujua kwamba miongoni mwa ngoma labda tu expect kuona wewe tena umeshirikiana labda na mmoja kati ya wale ambao umefanya nao Yamoto Band na nini.
Baba Moza na ngoma yake alifanya na mimi alinishirikisha.
Yes.
Sijui ataitoa lini. Lakini pia mimi kwenye albamu yangu ya Firstborn kuna ngoma yupo Baba Moza na yupo na Enock Bella inaitwa Naoa.
Okay.
Yes, kwa hiyo sasa kuna nini tena watu wanataka nifanye nini yani?
So hapo naelewa.
Una cha kutupa makubwa.
Hapo maokoto imejaa
Uko sawa. Sawa. Bana, kwa haya madini ya mangoma kuna maip au kuna nini? Maana ngoma 4 4 kwa ulivyosema miziki minne ngoma 4, hizo si ngoma 16 hizo kaka kwa mwaka.
baada ya mwezi.
Zitakuwa zinatoka bado sija, yani zitakuwa zinatoka. Tutakuwa tunatoa ngoma moja moja baadaye, kwa sababu nilishatoa album, kwa hiyo bado nafikiria baada ya muda fulani kama sio album tena na sio kitu kizuri, yani nitoe album afu nije kutoa EP. Japokuwa sio mbaya, naweza nikatoa EP, lakini naona kama kwa nini nitoe album, bora ningeanza kutoa EP labda.
Ila unajiona unajidogosha, unajishusha.
Kwa hiyo hivyo, kwa sababu sisi Mungu atubariki tuna talent, kuandika andika tu sio kitu kigumu. Kwa hiyo mambo ya kutoa ngoma 15, 16, yani baridi tu, tuko na nyimbo nyingi sana. Ni tunapoona kuna mchele sehemu upo tunaweka.
Tunaweka.
Naomba niulize hili swali la kizushi maana time pia imekwenda sana kwa upande wetu huku.
Yeah.
Hivi umewahi kujua kwamba miongoni mwa ngoma zako, yani ngoma zako nyingi unazozipiga au niseme unazoimba zinapendwa sana na wamama? Umewahi kulijua hilo?
Najua nyimbo zangu nyingi, yani mashabiki wangu wengi mimi ni wa mama, wa dada, yani watoto wa kike wengi. Japokuwa wapo masela pia wanakubali. Kuna ngoma zangu masela zikilia hizo kwenye mashow yangu na kwendaga huko, hauambii kitu yani.
Okay.
Kwa hiyo yani watu wote wanapenda, lakini mara nyingi muziki huu tunaimba sisi wa Bongo Flava, mashabiki 70% nadhani ni wanawake.
Okay. Maana nimemuuliza hilo kwa sababu kuna sehemu ukipita yani mama kabisa anaweza kuimbia nyimbo ya
Yeah.
Ni wapi hapo?
mshikaji hapo Kiluvya tu hapo.
Ni wapi? Kwa sababu sio kwa ubaya.
Yes, yani mwanzo mwisho. Hata juzi nilikuja hapa ofisini kuna mtu kwao Morogoro huko Ifoza huko.
Sasa si kwao kule.
Yes, sasa hapa juzi hapa kuna mtu alinigaia flash akahitaji ngoma, lakini huwezi amini akaomba ngoma za Beka. Na ni mwanamke, mama, sio mwanamke, mama mtu mzima.
Anaambia ngoma za Beka zote.
Ukienda ofisini niekee zote kama
Zote. Sasa I was like, huyu mama unaimba nyimbo gani ananitajia na anaimba. So I was like, hivi jamani anajua kwamba wanawake wanamfuata hata huko DM labda nako unaweza ukawa unakutana nao.
DM zipo, tunakutana DM tunakutana nazo nyingi. Lakini sasa sio za kina mama. Watu tofauti tofauti, ujue DM ujue zamani tulikuwa tusome, lakini sasa tunasoma kwa sababu ni yani kuna michongo mingi sana kuja.
hapi.
Kuna mtu hawezi kwenda kwenye email, anaona utamchelewesha na ku DM pale.
Okay.
Sasa zamani unaweza, mimi kila nikikaa siku 3 4 lazima niangalie DM yangu. Nakuta message nyingi, zingine hazina issue, zingine zina maana, vitu kama hivyo.
Geukia mic hiyo mzee mwenzangu.
Yeah. Umeona zingine zinakuwa zina miayusho tu watu. Unajua eh? Yaani watu kwa sababu wanajua account yako kwa anaweza kaja tu yani.
Ndio. Hii ngoma inaitwa Okay bana.
Okay.
Asante sana kwa muda wako Beka.
Hey, one love mzee.
Mimi nashukuru tumekuwa na wakati mzuri sana na natumai kuna dude nilikuwa nataka nikuulize kuhusiana na ile issue yetu kule, yule promoter aliozingua.
Okay. Yeah, okay.
Sijui tutengeneze kwanza pale, time imeisha.
The time.
Au ukija tena basi.
Nikija tena kitu kama hicho.
Kwa sababu vitu vyangu mimi ninavyo ndani na hawawezi kukuuliza.
Hamna.
Yaani mimi hawawezi hawana ujanja huo. Vya kwangu mie ninavyo mie.
Ili goma ambalo tunaenda kulipiga okay limeachiliwa eh? Na naamini kabisa Mtanzania anayesikiliza sasa hivi anaipata kwenye platform zote.
Yes, yeah, ngoma imetoka mpya na siku 4 na producer ni Black Culture, mixing kafanya Eliza, gitaa kapiga Adam Soro, ni huyu jamaa alikuwa anatupigia Yamoto Band kitambo sana. Kwa hiyo bado tunakumbukana.
Okay.
Hii ni mpya na inapatikana kwenye all digital platform zote duniani.
Nice.
Yeah.
Afu dude kama lina mbona kama lina trend hivi?
Linafanya vizuri, ni audio ndo, yani ndo uone nimerudi sasa.